Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila! Napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Ebana, sakata la Bernard Morrison linaendelea kuchukua headlines kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na hivi sasa tunazo taarifa kutoka kwa Bernard Morrison mwenyewe mara baada ya Yanga kulizungumzia sakata hili ama kuliibua sakata hili siku ya Oktoba mosi, na siku ya leo Bernard Morrison ametumia fursa kidogo kuweza kuwajibu, na kisha afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara naye akatilia msisitizo kwenye hicho ambacho Bernard Morrison amekisema. Katika ukurasa wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter wa Bernard Morrison ametumia siku ya leo kama siku ya Ijumaa kuweza kuandika ujumbe ambao uende kwa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Ujumbe huo wa Morrison ameandika hivi: "It's Friday, pray for them for understanding." Akaweka hashtag na wakera kidogo, hashtag BM3 love, akimaanisha kwamba leo ni siku ya Ijumaa, waombee waelewe. Hiyo ni ujumbe ambao Morrison ameweza kuandika kwenda kwa watani zao jadi Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kuliibua sakata hili ambalo lilikuwa linaonekana kama limemalizika hivi, lakini viongozi wa Yanga wakaliibua siku ya Oktoba mosi kama nilivyoweza kukueleza hapo. Lakini baada ya Morrison kupost ujumbe huu katika ukurasa wake wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara naye akarepost hichi ambacho Morrison amekiandika, lakini yeye akaja na ujumbe wa tofauti kuhusiana na hichi ambacho Morrison amekiandika. Manara naye kwenye ukurasa wake wa Facebook, Instagram naye amekuja na ujumbe akirepost tweet hiyo ya Bernard Morrison, kisha akaandika: "Wakili msomi, unadhani hata tukiwaombea dua yetu itafika? Washajichagulia fungu lao hao. Ni wacheza sinema kama kina Chale Mbwambwambwa na kina Chale Fidodido. Tofauti yao na Oscar Oscar JR ni kinywaji tu. Wao ni Kinomi na Oscar ni pingu, ulevi ni ule ule." Huo ulikuwa ni ujumbe wa Manara kama unavyoweza kushuhudia hapo. Nimepiga screenshot kutokea kwenye ukurasa wake wa Facebook pamoja na Instagram kuhusiana na repost hiyo ambayo amerepost postage ya Bernard Morrison katika ukurasa wake wa Twitter, na unaweza kushuhudia hapo. Baada ya kuandika hivyo, watu wengi wamekuja na comments tofauti tofauti kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea as so far, kila mmoja akijaribu kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya vilabu hivi viwili. Tulishuhudia na wote ni mashahidi juu ya kile ambacho makamu mwenyekiti wa Yanga ndugu Frederick Mwakalebela alikizungumza kwenye press conference, lakini pia kwenye ile press release ambayo waliitoa Yanga, wakazungumza baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana kuwa wao hawajavifurahia kuhusiana na usajili wa Bernard Morrison kwenda katika klabu ya soka ya Simba. Watu wengi wamejaribu kuangalia kosa liko wapi kutokana na kile ambacho Yanga wamekizungumza, mapungufu yako wapi, na endapo inahitajika hatua zichukuliwe, ni nani ambaye atatakiwa kuchukuliwa hatua na swala hili liweze kumalizika kabisa. Ukitizama katika maelezo ambayo Yanga wameyatoa, wamezungumzia kwanza jina la Morrison kuonekana kama mchezaji wa Yanga kwenye ile transfer matching system ya FIFA. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa ambacho Yanga wamekizungumza. Lakini ukitizama kiuhalisia ama kifact na kitu ambacho kiko wazi wala hahitaji kuweza kutafuta shahidi nyingi sana, swala la Bernard Morrison kuwa kwenye transfer matching system kwenye FIFA kwamba ni mchezaji wa Yanga sio kitu cha ajabu, kwa sababu hiyo ni system ambayo inakuwa updated kila mara kwa mara. Endapo Morrison angehama kutoka shirikisho moja kwenda shirikisho nyingine, basi lile jina la Bernard Morrison halingekuwepo kwenye transfer matching system ya FIFA kama mchezaji halali wa klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo changamoto hiyo ya TMS inaweza ikawa bado haijakuwa updated, na huwezi kushangaa ukitizama ama ukirifaa hiyo transfer matching system ya FIFA, unaweza kukuta kina Deo Kanda bado ni wachezaji wa Simba, kina Sharaf Eldin Shiboub bado anasomeka kama mchezaji wa Simba. Ni system ambayo inakuwa updated pale madirisha ya usajili yanapofungwa.
kwenye nchi zote, alafu kisha FIFA wanaweza kuiupdate hiyo system na kubadilisha wale ambao wametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa kesi ya mtu kama Sharaf Eldin Shiboub, sasa hivi anaweza asisomeke kama mchezaji wa Simba kwa sababu amehama shirikisho ambapo alikuwa awali na anatumika kwenye shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania ni TFF kupitia Simba, sasa hivi anatumika kule nchini Morocco. Kwa hiyo ni changamoto hiyo inaweza kuwepo endapo Morison angehama pengine kutoka TFF ambapo ni hapa Tanzania, alikuwa anatumikia Yanga, akaenda labda tuseme FKF pale nchini Kenya, labda angesajiliwa na Gor Mahia, basi kwenye transfer matching system wangeweza kuupdate, lakini as so far bado movement ni za hapa ndani kwa ndani, bado transfer matching system inaweza isome jina lile lile kutokana na jinsi ambavyo system zinakuwa updated. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo hoja ya kwanza ya Yanga inaweza ikajibiwa hivyo, lakini hoja ambayo inaonekana ina mashiko pengine na inaweza ikatazamwa kwa jicho la tatu ni hoja ya kusema kwamba mkataba wa Bernard Morison na Simba Sports Club una mapungufu na ni kitu ambacho wao wameweza kukitaja. Kwa hiyo hiyo ndo hoja ambayo pekee inaonekana inaweza ikawa na mashiko na ikaweza kufanya vikao tena vianze kukaliwa kama hilo litathibitika kuwa kweli, kwa sababu watu wengi pia wamekuwa wakihoji huo mkataba ambao Yanga wanaozungumza kwamba una mapungufu kati ya Simba na Bernard Morison wameupata wapi? Lakini watu hao ambao wanahoji wamesahau kwamba kipindi cha nyuma wakati Morison anasema kwamba anasajiliwa na Simba, Simba walisema kwamba Morison mkataba wake na Yanga ule ambao ulitajwa kuwa ni wa miaka miwili haupo, lakini wanashindwa kujiuliza kwamba ule mkataba Simba waliupata wapi. Kwa hiyo wanasema what goes around comes around, kile ambacho kinakwenda kinaweza kujirudia hivyo hivyo. Tulidhani kipindi kile ambacho Simba wanasema watu waliuliza mkataba ule Simba wameupata wapi ambao unasemekana Morison hakusaini na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo sehemu hiyo hiyo inaweza ikawapa Yanga mashiko na kusababisha waanze tena kukaa vikao na kuangalia jinsi gani ambavyo sakata hili linavyoweza kwenda. Kwa hiyo kwa sasa hoja ambayo inaonekana kuwa na mashiko ni endapo itathibitika kweli mkataba ambao Yanga wameuupload siku ya jana na kuonesha hadharani kwamba Bernard Morison hajasaini, upande wa Simba haujasaini mkataba huo, umesainiwa na Bernard Morison peke yake, basi ni hoja ambayo inaweza ikawa na mashiko na inaweza ikageuza ama ikapindua meza kwenye sakata hili ambalo linaonekana kufufuliwa upya na kuanza kuchukua headlines kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Lakini hoja ya TMS inaonekana haina mashiko kwa sababu Morison hajahama kutoka shirikisho moja la mpira kwenda shirikisho lingine. Kwa hivyo jina lake sio dhambi kuendelea kusalia kwenye TMS mpaka pale ambapo wata-upload kwamba huyu nyota amesajiliwa katika klabu ya soka ya Simba, na kwa sababu hizo haitahitajika ITC ya Bernard Morison tena. ITC ambayo Yanga waliiomba ikaenda TFF ndio ITC hiyo hiyo ambayo itaendelea kutumika. Kwa hiyo kama mchezaji hajaombewa ITC mpya, basi anaweza akachelewa kuwa updated kwenye hiyo transfer matching system ya shirikisho la mpira duniani FIFA. Nipe comment yako, unahisi mashiko yako wapi kwa upande wa Yanga, lakini kwa upande wa Simba kwenye sakata hili?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.